Wanamuona Yesu ndani yako? Samahani kidogo, samahani lakini kama nitakukwaza. Hivi una uwezo wa kuwa na ujasiri wa kusema nilicho nacho ndicho nikupacho, kwamba Yesu ndiye uliye naye na ndiye unayeweza kutoa? Una huo ujasiri? Samahani kidogo. Omba omba akipishana na wewe, anamuona Yesu ndani yako? Hivi yule mtu anayekuja nyumbani kwako anaomba mchele, majibu unayompatia, hivi samahani kidogo, unadhani anamuona Yesu kwa majibu unayompatia ya mchele? Wapo watu wanakuja kwenye makambi ndio, lakini mabomba wameyafunga na watu wanajua, unajua kabisa watu wanahitaji maji. Na unasikia kabisa kwamba ya msiniguse, nimeenda kwenye makambi. Ni kweli mama mdogo, karibu kwenye kambi. Mama, sherehe yetu hii, karibu. Lakini samahani kidogo, ukirudi jioni wanaweza kusema tumemuona Yesu kwa huyu mama. Namfahamu mama aliyekuwa anawahi kwenye maombi asubuhi saa 12, lakini jioni yake ametupa mataka, yani saa 12 asubuhi kaamka, katupa matakataka ya kutosha kwenye mlango wa mwenzake, mapapai, yale maganda ya matunda aliyokula sabato ya jana, kayatupia kwa mwenzake, alafu huyo kwenye maombi. Hivi samani kidogo, samani lakini hivi mume wako anamuona Yesu ndani yako kwa hayo unayomjibu? Unajua kuna watu ni kweli wanaimba kwaya, ni kweli wanafanya huduma za kitakatifu, lakini majibu walio nayo kwa wenzi wao ni ya hovyo, hujapata ona. Mpaka na mama na baba anajiuliza sasa, hivi wimbo wanaoimba kwenye kwaya mbona kama ni tofauti? Huyu ndo anaimba kabisa pale, anaona kabisa kabisa. Kuna watu hata tukiwapigia simu kwa bahati mbaya majibu wanayotupatia baadaye unasema ya mimi ni mchungaji, unasikia ya kumbe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ha, hilo. Kwa hiyo ingekuwa mwingine. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimuone Yesu kwa wachungaji.
Nataka nimwone Yesu.
Nataka nimuone Yesu kwa waimbaji.
Nataka nimwone Yesu kwa waimbaji.
Nataka nimuone Yesu kwa kina mama.
Nataka nimwone Yesu kwa kina mama.
Nataka nimuone Yesu kwa vijana.
Nataka nimwone Yesu kwa vijana.
Oh, kwa watu wote.
Kwa watu
wote, kwa watu wote. Nataka nimuone Yesu
kwa watu wote.
Naomba niwaambie, kadiri unavyosogelea maisha ya wengine na kutua mizigo yao, unamwakilisha Yesu kwa watu wengine.